Mambo vipi mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati tena tumekutana kupitia taarifa zote ambazo zinatoka kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Nasibu Abdul Juma Diamond Platnumz. Siku ya jana bana alikuwa live na mwamba mmoja hivi. Alikuwa akijaribu kuuliza maswali mawili matatu kuhusiana na wasanii wake ambao aliowasaidia, lakini sasa hivi wamekuwa ndo wasanii ambao wanamchallenge. Akitolea mfano Diamond pamoja na Harmonize kwamba unamzungumziaje Konde Boy ambaye ni msanii ambaye umempambania, ni msanii ambaye umemtoa from zero mpaka tu akawa mtu mkubwa, lakini sasa hivi ni msanii ambaye anaonekana kuwa anakuchallenge, ni msanii ambaye anapambana kuweza kuhakikisha mnaingia kwenye battle, mnashindana, mnaonekana ni wote ni level moja. Unazungumziaje kitu kama hicho? Lakini Diamond takuwekea video by the way ndefu, aliweza kuongea mambo mengi sana, aliweza kuongelea kuhusiana na lini anachia ngoma yake nyingine, lakini akasema kwamba ngoma yake nyingine ambayo baada ya Zuena anaenda kuachia ngoma nyingine ambayo atakuwa Berlin, atakuwa Ujerumani, ndo ataachia ngoma yake rasmi akiwa kule. Anaenda kwenye show yake kule. Kwa hiyo akifika kule ataenda kuachia ngoma yake nyingine na vitu vingine vingi anaweza kuzungumza na kuwekea hiyo live uweze kuiona, umsikie msanii Diamond Platnumz alipokuwa akihojiwa na huyo mwamba. Tuangalie kwanza video afu tuone pia watu wasema nini kwenye comments baada ya hizo video kuwa zimesikika Diamond akizungumza.
I want to ask you about Harmonize. You see him go growing and become big, and one time he wanted to be your challenge. Of course, he couldn't be. How did it make you feel? Like the person who actually came from your hand trying to challenge you, like a kid challenge a father.
Kwa kwanza ni faraja. Mimi jue nimepata bahati, I'm super lucky the fact that all of my artists are doing very big. All of the artists come from Harmonize, Rayvanny, Zuchu, Mbosso, different artists are doing very big. And of course, it gives me pride, and I feel so good, I feel so proud that it's like you see when you see ukiona mtoto wako anaanza kutambaa, anatembea, au anasema, anazungumza, it makes you feel like, eba na uzao wangu unazungumza. You feel like, I was telling one of my friend the other time when my kids were here. So nilikuwa naongea na mwanangu, mwanangu anaongea na mimi kitu zima.
Yeah.
And she was asking me like, 'cause mpaka sasa hivi hajajua bado kama mimi na mtoto mwingine out.
Yeah.
Is it true, Papa, you have another kid?
Mwingine.
So the way alivyokuwa na yani nilikuwa nasikia raha naona yani anakuwa na, so that same thing, the feeling that you feel is the same feeling you see, like nasikia raha nikiona kama wasanii ambao wametoka mkononi mwangu ndo wako katika zile namba pale pu pu pu, sio kwa ubaya, sio kwa ubaya, lakini ni raha, unajua hivyo. Tuongee ukweli, mimi sometimes naandikaga namba 1 2 3 4 5 6 la BCB Wasafi.
Of course.
Hizo lakini hata mtu akienda kuanzisha lebo, akianzisha nini, still Wasafi legacy is it. So it so good, feel so proud, inanifanya yani nione. That's what motivates me to release more artists.
Yeah.
Like now, as I told you, I'm releasing more artists. I'm releasing 2 artists as well. Kuna unajua mtu once ukiwa in one way or another una mchango katika jambo analolifanya, yani hata akufanyie ubaya kiasi gani hawezi kupitiliza ubaya kama mtu ambaye hajawahi kukujua.
Yeah.
Yani naambiaga mtu, yani mtu ikiwa tu una mchango ambao wa positive katika maisha yake, hata ajaribu kukufanyia ubaya kiasi gani hawezi kukufanyia ubaya kiasi.
Hakujui. Exactly.
Yani kuna namna, kuna sehemu atabaki na that's we want that as human being.
Hawezi kupitiliza.
Na hicho ndo kitu ambacho nafikiri tukifa tunatakiwa kukiacha, kwa sababu huwezi kuacha tu manyimbo manini.
Yeah.
Nataka nikifa nikae hivi kaburini, na kuna vitu naviona watu huko wanavulia, kuna mwingine nataka ni posti zao na kaandika hivi kaandika hivi. It's so good. It is. Yeah. So super excited.
Hapo kuangalia Akasema kwamba Diamond anasema anafurahia sana akiona Harmonize anafanya vizuri kwa sababu ni msanii aliyetoka kwenye mikono yake. Pia anasema kwenye maisha mtu uliyewahi kumtendea wema, hata akikufanyia mabaya kiasi gani, hawezi kupitiliza, lazima atakumbuka wema uliomfanyia. Ni tofauti na mtu ambaye hujawahi kumfanyia wema, akikufanyia mabaya lazima utajisikia tofauti. Kwa hiyo Diamond of course ameweza kusema kwamba pia yule ni furaha sana kumuona mtoto ambaye umemlea, mtoto ambaye amekuwa, umemzaa, umemtengeneza wewe, amekuwa, akaanza kutambaa, akasimama, akatembea, ukaona anapiga hatua, lazima ujisikie vizuri sana. Akatolea mfano pia kwamba Tiffah siku ya kipindi amekuja hapa juzi, Tiffah alikuwa anazungumza na babake Diamond, akajisikia furaha sana kwamba Tiffah siku hizi ananiuliza maswali ya kikubwa, maswali ya kiutu uzima. Tiffah alikuwa anamuuliza babake, baba, hivi ni kweli una watoto wengine tofauti na sisi? Kwa hiyo Diamond akawa anashangaa kwamba yani mtoto wangu sasa hivi nimemzaa namuona sasa hivi anafikia mpaka hatua ananiuliza maswali ya kikubwa kabisa kama haya. Kwa hiyo Diamond akawa anafurahi sana. Kwa hiyo anafurahi kuona wasanii wake ambao amewatengeneza yeye, wametokea kwenye mikono yake, wanakuwa kubwa. Huwa anakuambia inafikia mpaka hatua anapanga namba 1, namba 2, namba 3. Yani anaweza kuja namba 1 labda ni yeye, namba 2 Harmonize, namba 3 Rayvanny, namba 4 Zuchu, 5 Mbosso, nani. Yani wote ni wasanii ambao wamepitia kwenye mikono yake, kwake inakuwa ni furaha kubwa sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho anajivunia na wala hachukii, hajisikii vibaya kwa sababu eti labda Harmonize anamzungumzia vibaya au fulani anamzungumzia vibaya. Rayvanny ni msanii wake, amefungua record label, anamsupport pia. Lakini pia wasanii wengine huenda kina Zuchu atakia tu na wao wataamua kuondoka, lakini hawezi kuchukia kwa sababu anaamini hao wote wamepitia mikononi mwangu. Yaani kwa hata kina Harmonize wakifanyeje, lazima kuna moments wanakumbuka kwamba huyu mwamba of course katushika mkono, katutoa from zero mpaka leo hii tumefika hapa. Huenda bila yeye nisingefika hapa. Sasa baada ya Diamond kuwa amezungumza hayo, maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli, kila mmoja na mtazamo wake, kila mmoja anaongea kivyake. Wasema leo Insta story ya Harmonize atatoa historia yote ya wana wa Israeli, mmemuanza wenyewe. Leo Harmonize akiingia Insta story ataandika mambo mengi kweli kweli. Ni swala la muda tu, endeleeni kumchokoza. Wasema kwamba shida tunatawaliwa bado kimambo leo. Wazungu wametufanya tuwe bora kuongea lugha yao, ila wao wakiongea yetu tunaona ni utalii. Amka dada, hamna dada, mtu hawi bora kwa kujua lugha ya Kiingereza. Ingekuwa ndo hivyo, kila mtu angechekwa kutokujua kabila mwingine. Ndio maana wengine wanaongea lugha zao na kutafasiriwa ili wasitukane na watu, wasitukanwe na watu ambao ni wa lugha husika. Kwa sababu Diamond mbona anaongea Kiswahili Kiingereza? Siongee Kiingereza tu, au kama ni Kiswahili Kiswahili tu. Kwa sababu hajui lugha ya Kiingereza, ndio maana ukawa unamnyima voice. Kwa sababu mnafiki sana huyo kiumbe. Kwa sababu historia inaishi miaka yote. So Harmonize na Rayvanny hawatosahau wema wa Mondi hadi kufa kwao. Kweli Mungu ndo mtoaji wa riziki, lakini akakupa kupitia kwa nani? Lazima tuzingatie hicho kitu. Diamond anachokiongea ni ukweli kabisa. Wala hauwezi kupingika huo ukweli. Wasema Tembo, ongea chochote, tupo nyuma yako. Konde Gang, like za kutosha jamani. Mwamba katuchokoza wenyewe, tunaomba tumlipue. Wasema kweli kabisa, huwezi kuwa top 5 kama hujawahi pita mikononi mwa Diamond. Wasanii wote ambao wanafanya vizuri kwa sasa ni wasanii ambao wametokea kwenye mikono ya Nasibu Abdul Juma, na lazima ukweli uzungumzwe, na ndo hivyo. Wasema tumsubiri Harmonize, lazima ajibu tena mpaka chozi. Wasema kwa hiyo Lavalava mbona hajamtaja sasa jamani, yeye anajua kuimba lakini mbona hajatajwa kwenye wasanii wanaofanya vizuri? Wasema so ukimwangalia Mondi juzi kamposti Harmonize kuwa yupo single kwa kuunganisha picha yupo na dem, why afanye hivyo wakati mwanzo hakuwa anafanya hivyo? So we are top up differ him. Wasema kwamba lakini hata kama mimi ningekuwa ndo Mondi ningekuwa proud tu, kwa sababu katika wasanii wote wenye namba kubwa yeye ndo kawainua, lazima ajivunie. Lazima ajivunie kwa sababu wasanii wote wamepitia mikononi mwake, na sasa hivi hao ndo wanaofanya vizuri hapa Tanzania na East Africa. That's why Mwamba amepata jeuri ya kuzungumza hivyo. Wasema hivi Lavalava akaacha kuimba.
Mbona hajatajwa wala na Diamond hapa kwenye listi ya wasanii ambao wanafanya vizuri au mwamba ameshaacha mziki? Kwa sababu siku yoyote ukiona unajadiliwa, hata mtu awe nani, wewe ni superstar, ndio maana unajadiliwa. Wasema huyo akaja akasema kwamba hata Diamond anajisumbua tu hapa kujibu, tuachie sisi mashabiki, kwa sababu asilimia 99 duniani tumemjua huyu kijana wa Mtwara kupitia Wasafi, na huu ndio ukweli. Ukipinga njoo na fakti. Hata hili jina la kisanii analotumia hakusainiwa nalo, alipata pale pale Wasafi. Chuki zipo kufosi kuwa God, ila hili halipingiki. Hata tunywe maji yote ya bahari yaishe, au tuimbe mpaka Grammy huko na kuulizwa au umetokea wapi, majibu lazima yatakuwa marefu, ila lazima yahusishe fucking WCB. Kifupi ni kwamba legacy ya WCB itaendelea kuwepo. Asipoongea Diamond, sisi ni mashahidi, tutaongea ukweli wote kuhusiana na huyu kijana alitokea wapi mpaka leo hii anafanya nini na yuko sehemu gani. Ukweli ndio huo, Diamond kamnyenyua kijana na kijana akajipush. Kwa hiyo lazima tutasema ukweli sisi watu wa WCB kwamba Diamond alimpika kijana na kijana akapikika na hatimaye akawa mkubwa. Huo ndo ukweli na wala haupingiki. Diamond, hongera sana kwa kuinua vijana, endelea kuwashika mkono na wengine pia, usikate tamaa.